Katika kuhakikisha kuna kuwepo na maendeleo kwa wananchi, ni lazima serikali ya kijiji iwe imara. Wananchi wa kijiji cha ISUNA A, kata ya Isuna na wilaya ya Ikungi mkoani Singida wamemng'oa madarakani mwenyekiti wa kijiji hicho Barnaba Domonko mbele ya mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu baada ya kukumbwa na hatia za kuuza maeneo ya kijiji.
Naomba niseme wazi kwamba kama mjumbe wa serikali ya kijiji wenye kutambua huwa na shauri mara nyingi. Sasa kama una shauri kama ulivyosema, nasema huyu mzee naye kila siku anasema tu. Sasa ndio tatizo. Lakini kama wangezingatia ushauri wangu katika kila kikao, kila tulipopita, haya yote hayangekuwepo.
Vile wameninyima mgao. Na sasa hivi hao wanaongea uongo. Hakuna, hatukupendekeza. Wamepewa, wamekatiwa na nani? Walituma maombi wapi? Mimi ni mjumbe, mbona hatukuwapendekeza kwamba tuwakatie ile mbuga? Wanasema uongo. Wenyewe wamejijia kinyemela tu. Mimi naomba mkuu wa wilaya wachukulie hatua kali. Kama wachukulie hatua kali, mimi na mimi najiuzuru kwenye serikali hii.
Mimi maoni yangu ni kwamba hawa watu hawatufai. Hii ni milioni 6 tu iliyoonekana. Hapa kuna mapato mengi, mabwawa yako mawili, wanakusanya hela kila siku. Tukiuliza sasa hivi hizo hela ziko wapi, nadhani watabubuja maneno.
Sheria haisemi wajumbe, inasema mwenyekiti. Mkaona haendi sawasawa, ni nyinyi wenyewe mnaamua kumtoa ili tupishe nafasi mtu mwingine aongoze kijiji. Kwa nyinyi mna mamlaka na mwenyekiti, ni kama walivyo wabunge wana mamlaka na waziri mkuu, hawana mamlaka na mawaziri. Kwa wakitaka kuiadabisha serikali, wabunge wanapiga kura za kutokuwa na imani na waziri mkuu, sio mawaziri. Kwa hiyo nyinyi na wahoji kwa mamlaka niliyopewa na kero hizi na mwenyekiti huyu kuonekana ameingia, amevunja, ametumia vibaya mamlaka yake, na wahoji kwa mujibu wa uendeshaji wa serikali za mitaa, ninawahoji wananchi wa kijiji cha ISUNA A, mnao imani tena na mwenyekiti wenu Barnaba Domonko? Mna imani na mwenyekiti wenu wa kijiji anaitwa Barnaba Domonko? Ambao wanasema hawana imani wanyoshe mikono. Wanaosema hawana imani naye wanyoshe. Wale ambao wanasema wana imani naye wanyoshe mikono. Kwa hiyo wale waliosema hawana imani naye wameshinda. Kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa, Barnaba Domonko sio mwenyekiti tena wa kijiji. Na kwa sababu anatuhuma na kwa sababu yeye mwenyewe hataki kusema hapa, ninamwagiza OCD amchukue pamoja na mtendaji wake wa kijiji waende naye. Tukaanze utaratibu wa mashtaka kwa sababu kwa nia njema wamekataa. Simewasikia wenyewe? Na amesema nimeuza na wengine waliwahi kuuza na mimi nitaendelea kuuza. Kwa hiyo chukue bwana, chukue na wewe toka. Danieli anaitwa nani? Adamu yupo? Adamu yupo? Yeye mwenyewe aripoti kituo cha polisi. Yes. Huyo Adamu aende mwenyewe kituo cha polisi. ISUNA oye! Sasa kwa mujibu wa sheria mnatakiwa muwe na mwenyekiti kaimu ili kwa kipindi hichi aendelee kusimamia shughuli za kijiji.
Sawa.
Ili mambo yaende. Kwa miongoni mwa wajumbe wa serikali ya kijiji waje hapa wasimame, tumteue mmoja awe mwenyekiti wa muda mpaka hapo uchaguzi utakapofanyika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Tunaomba waje hapa wajumbe wa serikali ya kijiji.
Wameshakaribia sana.
Ni wamekaribia. Tunataka mkaimu tu.
Simama. Wajumbe jioni, jioni, jioni.
Wale ambao hawajachukua mgao
Sasa mtajua wenyewe.
Wale ambao hawajachukua mgao
Ambao wamechukua mgao msichague.
Wale ambao kuchukua mgao wasiende mbele.
Ehe. Hawa ndio wajumbe wenu wa serikali ya ninyi wenyewe ndio mnajua uadilifu wao na wasio waadilifu, si ndio? Mtaamua wenyewe kwamba jamani, huyu bwana abaki apigiwe kura au aondoke hapo.
Huyo apigiwe.
Abaki hapo. Huyo abaki atoke. Abaki hapo. Abaki. Huyo abaki atoke. Sasa si mtawabakiza wote sasa. Haya, huyo abaki atoke. Wewe mzee pale. Huyo abaki atoke. Abaki. Abaki. Nataki watu wawili, nataka watu wawili. Nataka watu wawili. Hata kama ni mzuri, alafu mnataka wawili hao wapigiwe kura. Tuamue, mvua inakuja. Abaki atoke. Huyu yuko safi lakini akae pale. Na amesema yuko tayari kujiuzulu. Wewe uko safi. Pigeni makofi. Abaki atoke. Kakae. Atoke. Akakae pale. Abaki atoke. Kakae pale. Wanaosema jina nani?
Anza mwanzo.
Bwana Justini au mwenyekiti wa kijiji kwa kaimu wanyoshe mkono. Wanasema nani jina? Eliudi Maulidi awe mwenyekiti wa kaimu na wanyoshe mkono. Nani jina? Omari Rajabu Ume. Mnasema awe kaimu mwenyekiti Bwana Omari Ume, wanyoshe mkono. Aha. Basi kwa kura nilivyoziona ndugu yangu Justin ndio atakuwa kaimu mwenyekiti. Haya bwana, nipe mikono wenzangu. Isuna oye! Isuna ya maendeleo oye! Isuna mpya oye! Kwa mamlaka niliyopewa ninamtangaza Justin nani? Bwana Justin Huseni kuwa kaimu mwenyekiti mpaka tutakapotangaza uchaguzi mwezi wa 8. Baada ya maneno haya, Mungu awabariki sana. Naomba niwahakikishie tutatenda haki, na kwa hakika serikali ya Magufuli inawapenda sana.
Yeah.
Na niombe, sitakuwa na maneno mengi kwa siku ya leo. Niwashukuru wananchi kwa kuniamini kwamba mmeona kwamba niko tayari kwa ajili ya kusimamia kijiji chetu cha ISUNA A. Nawashukuru sana wote kwa pamoja.